Mswahili. Mswahili.
Bana, niko Ununio Kondo, na kama unaona vizuri nyuma yangu vile vichuguu vyeupe unavyoviona ni chumvi, nami ndipo ambapo naenda kwenda kuitafakari na kujua yale mengi yanayopatikana. Karibu bonge la show kabisa mashariki mwa Afrika, inaitwa Mswahili na mimi ndio Mswahili mwenyewe. Nipo huku nyumbani kitovu changu mahala ambapo kimezikwa. Leo nataka nijue chumvi kuanzia inavyoanza na mpaka inaponifikia mezani, ni hatua zipi ambazo zinapita kuweza kuipata chumvi hii. Hapa naiona milima midogo midogo mingi sana meupe, na mimi ikinilazimu leo nitalima chumvi. Niite Babu Zembwela, chuma cha pua, kabali yao ala moja ikai panga mbili, mimi ndio panga la huku Uswahilini. Unaijua vizuri chumvi? Leo naenda kukuonyesha jinsi inavyolimwa. Twende chumvini.
Mswahili.
Hayo maji yanaletwa na water pump machine.
Aha. Ambayo ndio inapush kutoka baharini.
Yani akishapusha baharini anakuingia kule kwenye mito ya yanakuja mpaka hapo, tunakuja hapo tukiyakusanya tunayaleta huku kwenye mabirika yetu ambayo tunatengenezea, utayaona kule hapo vizuri.
Hii inaitwa birika.
Hii inaitwa birika Kiswahili chetu sisi.
Hadithi ya kipekee sana. Mara nyingi umekuwa ukila chakula nyumbani na ukiwa unaagiza chumvi wewe. Leo niko chumvini. Panapotengenezwa, lakini sio huko unapopafahamu. Niko chumvini, mahala ambapo panatengenezwa chumvi. Niko na mwenyeji wangu hapa. Huku panaitwa chumvini. Ataniambia sana chumvini kimakazi huku panaitwaje?
Ununio.
Ununio.
Kondo yani.
Ununio Kondo chumvini. Hii inaitwa birika. Wataalamu wenyewe wamesema hii inaitwa birika. Sasa kwa nini birika na sio sufuria?
Kwa sababu hiyo birika ni kubwa kwa jina letu tuloli toka kipindi hicho wazee wanatuambia tukija hapa hapa na birika hizo. Ndio hivyo. Kwa hiyo nasie kwa hivi.
Mashimo na yenyewe.
Haya mashimo ya ngadu wanaitwa.
Ngadu najua.
Yes,
Ngadu si ndio wale kama kaa wanatembea tembea upande hivi.
wale. Wanatembea ndo hao wanakuwepo.
Ngadu katoka baharini kaja nchi kavu.
Kaja nchi hapo.
Ndio hii sasa.
Ndo hao, yes.
Haya maji yote tunayoruka ni ya chumvi.
Haya mchanganyiko.
Chumvi na baridi.
Haya baridi ya baridi yana maana kuna karavati yanatoa huko juu yanaenda zake baharini. Kwa hiyo tumeagawa kitofauti tofauti.
Hii chumvi
Hii ni chumvi
hii imetoka wapi?
Imetoka humu.
Hapa kwa hiyo pashavunwa.
Hapo pashavuna, yes.
Mswahili.
Umeniambia ni chumvi.
Ile ni chumvi, yes.
Sasa nataka unipe maelezo vizuri. Mimi ni mtumiaji wa chumvi kama Watanzania wengine, na ikipungua kidogo huwa nalalamika.
Ndio. Ndio.
Unaweza kupita huko au mwamruhusu?
Unapita, haina shida. Unapita tu hata humu unaingia.
Humo ingia wewe
Hata wewe unaweza ukaingia, haina shida.
chumvini.
Ingia tu.
Umeona
Yaani humu ndo inapozalishwa.
humu. Nipe hatua za kuzalisha.
Inapozalishwa. Yaani hatua za kuzalisha, kwanza maji yanapokuja kutoka baharini tunayahifadhi kule, tuna mashimo yetu masi tunaita ya makondesa kwa kuhifadhia maji.
Huku
Ndo huko kwenye hayo maji unayoyaona. Alafu kuna milango yetu tumeweka, wakati maji yanajaa bamvua, tunaita sisi bamvua watu wa pwani. Unakuja ule mlango unafunga maji yakijaa, alafu na kesho tena yakija unayafungia tena. Kwa hiyo mpaka baada ya siku 3-4 yale maji yanakuwa unayo mengi. Alafu unachukua kwa water pump unayapandisha huku mbele kwenye haya mabirika.
unatia huku.
Alafu tunachukua haya mabao ambayo vifaa vyetu vya kazi tunayatikisa hadi yanapanda pointi nyuzi joto maybe 24, 25, alafu ndo tunayatikisa maji.
Mnatikisa maji humu, hatuwezi kutitia humu.
Humu hatuwezi kutitia wala hamna shida hatuwezi kutitia wala nini. Kwa hiyo tunayatikisa kwa mbao.
Mnatikisa maji na nini? Kifaa gani kinatikisa? Yani mnafanya hivi.
Tunayatikisa yale maji yanavyotikiswa yanapanda kutumia nyuzi joto. Tuna kipimo cha hydrometer, tunapima bana hiki nyuzi fulani
Kipo cha kipimo anaweza kukiona?
kipo.
Utanionyesha.
Tunaweza kutumia au sometimes ukikosa kipimo unatumia ule uzoefu.
Kwamba haya maji yanafaa, basi unachukua unayapeleka kule kwenye birika ya kuzalishia.
Mswahili.
Ili sasa kazi yake ni nini?
Yaani hiyo ndo spare ya kufanyia kazi humo.
Yaani inafaa kazi gani?
Twende nitakueleza kazi inayofanya mbele.
Twende kazi. Niende nayo au ni?
Haya, acha tu, zipo nyingi hapa hizi. Kila sehemu zipo.
Spare hii. Shasikia hii ni spare ya kufanyia kazi.
Hiyo spare.
Umeona bwana? Hili ni birika ambalo kwa sasa hivi ninapotaka kuambia limeshasafishwa, liko tayari kwa shughuli ya kilimo. Yaani kuwekwa maji ambayo tayari yameshapimwa nyuzi joto kadhaa ili iweze kuzalisha chumvi. Leo utafahamu vizuri sana kile unachokila mezani kwako ni kitu gani. Haya maji gani?
Hii ndo chumvi sasa.
Mimi naona maji hapa.
Hayo unaona maji, lakini chini si unaona weupe? Weupe ile ndo chumvi.
Inachukua muda gani tokea mmeweka hayo maji mlioyapima mpaka kutokea chumvi
Hapo inategemea na hali ya hewa. Unaweza ukaweka wiki mbili, sawa? Unaweza ukaweka hata mwezi.
ndio ikakomaa sasa kwa ajili ya kuvuna?
Ndio ikakomaa vizuri zaidi kwa ajili ya kuvuna. Lakini sasa mvua ikitunga kidogo, na sisi maskini hatuna kitu, hali zenyewe mbaya hizi, mafuta pale ghali. Kwa hiyo tunachukua hivyo hivyo tete tunatoa kwa mradi tupate kula na watoto.
Yaani mvua ikinyesha na lazima,
Inayayuka yote hiyo, hamna kitu hapo.
kwa hiyo inabidi muitoe hivi haraka haraka.
Unaitoa hiyo. Yaani mvua ikija tu na watu wanatoa.
Kama hapa kwa mfano hapa ninapoona anaweza kupata viroba vingapi?
Hapo unaweza kupata 100, 150.
Kwa hii hapa.
Kwa hii hapa.
Hii tu tunaiona.
Hiyo. Hiyo yani hiyo bilika hiyo.
Hapa chumvi tayari ishakuwa tayari hapa.
Hiyo chumvi tayari.
Inaweza kuvunwa.
Ile pale ipo vizuri zaidi, unaweza kuvuna.
Twende kwenye nione. Ambayo hiyo sasa ndio mvua ikija tunabidi tuiwahi.
Mvua tu ikija tubidi tuiwahi.
Niko chumvini. Chuma, angalia nani ukucha mdogo wangu. Niko chumvini. Ile tairi pale kazi yake nini?
Lile tairi kazi yake kuwekea water pump. Yes.
I see.
Unaweka pale water pump, na ule mpira unavyoona unafunga, unapeleka maji bilika nyingine, tunamna ninavyokuambia.
Kwa juu pale.
Hayo maji yana pointi 10.
Haya, mmeshapima.
Shayapima.
Haijafikia pointi zile 10 na ngapi sio?
Hajapigia kwa hiyo yanakuja hapa. Yakija hapa yanapanda, yanaweza kufika 20. Alafu ndo nayatoa hapa naenda kuyamix pale. Napata ile 23 kwenda mbele.
Kwa hiyo wewe ndio mtaalamu mwenyewe yani.
Hivyo hivyo.
Wewe niko na mtaalamu wa chumvi. Huyu ndio mtaalamu hapa chumvini. Umeona bwana? Kitu hiki hapa hiki.
Sasa hii hapa ndio ipo tayari kwa kuvunwa.
Kwa kuvunwa.
Saa yoyote muda wote.
Na saa yote muda wote. Unajuaje kama iko tayari?
Kwa hiyo ipo tayari, yale mabao tena ndio. Inabidi nipate bao nikuoneshe kwamba yale yanapoingia humo.
Yeah, ngoja nilete. Subiri. Subiri hapo. Hichi ndio kivunio hiki. Hebu nionyeshe.
Ndio.
Maana unajua mimi naionaga kwenye kikopo tu nyumbani.
Ndio.
Nionyeshe leo Waswahili wenzangu wajue chumvi inapatikanaje.
Hiki ndo bao ambayo tunatumia kuvunia chumvi.
Vuna.
Kuvuna kwake mtu anapoingia humu, umeona?
Kama unaingia peko peko.
Unagonga hivi. Umeona? Kwa hiyo unapogonga hii inakatika.
Hiyo ndo.
Sawa? Alafu unakuja unakusanya. Kwa hiyo unaikusanya inakuwa vifungu vifungu.
Ngoja kwanza. Mimi humo siingii.
Kwa nini wingi?
Na sababu zangu. Hebu vuna. Bwana mimi leo sikubali, ndani nivune chumvi leo. Ndani nivune chumvi. Umeona bwana? Producer, sikia bwana. Nivune chumvi. Hey. Halo, inachoma? Na humu kuingia lazima uingie bila viatu.
Unaongea ongeaga na magambuti.
Kwa sababu kwa maumivu haya ninayoyapata kama kokoto uongo.
Umeona? Kwa hiyo unapokuja unafanya hivi, unakusanya hivi.
Ndio.
Ukishaikusanya hivyo, unachukua hizi ndoo. Unaweka hapo. Si umeona lazima uzioshe hizi chumvi ili zitoke zisiwe na michanga.
Na hilo nitakuuliza baadaye.
Zisiwe na michanga. Uizi unakovuna lazima uwe na maji ndani ya hii birika, ndani ya hii chumvi.
Maji haya hapa.
Kama hivi. Isiwe kavu kama ile kule. Ikiwa kavu utachukua michanga tu.
Ndio.
Kwa maana hiyo unapofanya hivi, umeona hivi? Hapa ndo umekusanya, sawa? Kwa hiyo hapa mchanga unabaki chini, chumvi unaweka juu. Umeona hivi?
Bwana, leo mimi lazima nivune chumvi. Bwana, shika bwana producer. Nivune chumvi, nipe kitendea kazi. Nipe kitendea kazi. Unifundishe. Kwa hiyo nivunje kwanza, nitafute sehemu yangu, sitaki hii ya kwako. Hapa.
Vunja.
Hivi kwanza uniambie.
Hivyo.
Nipo chumvini. Navuna chumvi. Umeona bwana? Leo navuna chumvi kwa mujibu wa mtaalamu wangu alivyonielekeza, ili niweze kuipata. Sitaki kukandamiza sana.
Hata ukandamiza sana sawa, nguvu yako.
Nguvu yangu. Sawa. Na mimi nataka nipate kindoo kama wewe.
Kusanya bwana.
Hivi ndivyo chumvi inavyovunwa. Kama unaila kila siku, mbona mimi sipati nyingi? Au nimevuna kidogo?
Wewe kusanya tu, endelea tu, utapata nyingi.
Haya. Hivi ndio chumvi inavyovunwa. Kama maisha yako yote umekuwa unaila tu nyumbani. Umeona bwana? Umeona bwana? Sasa nikusanye
Kusanya kwa kutumia hilo hilo bao.
hivi. Napatia? Sasa hapa utanielekeza jambo moja. Nimegundua wewe ya kwako nyingi na mawe mawe makubwa. Kwa nini mimi nimepata mawe mawe madogo?
Hujagonga mpaka chini huko. Wewe umekwaruza juu.
Hivi. Basi. Itanitambua hii leo. Au sio?
Usipige hivi, yaani unashika hivi. Sawa?
Weka.
Kisha shika hivi unafanya hivi. Unaona rahisi ngumu lakini rahisi. Unaona? Unapambana nayo mpaka unaipata. Umeona? Ni ngumu sana.
Kuna wakati na lazimu mpaka mpige sururu.
Ikiwa hatupigi sururu kwa sababu sio uzalishaji wetu sio mkubwa. Hatuwezi kupiga sururu.
Lete nikusanye sehemu pate kitu. Mkulima wa chumvi bwana Zembwela. Umeona bwana? Lete ndoo, lete ndoo, lete ndoo, lete ndoo, lete ndoo. Lete ndoo. Lete ndoo. Mkulima afanye kazi yake. Baada ya hapo niambiwa nioshe kwanza.
Unajaza hapo kwenye ndoo.
Si ndio?
Osha kwanza.
Bana, hii ndio chumvi ambayo mimi nimevuna leo. Unaelewa bwana? Sina hakika nitapewa hata kidogo ya kwenda nayo home, sababu hapa ni shamba. Ila mimi leo nimevuna chumvi hapa chumvini. Bwana, hii tuweke wapi sasa? Niweke wapi?
Hiyo unatakiwa uweke kwenye turubai.
Kwa turubai pale ambapo ndio kule sasa.
Unatandika turubai, Turubai tutatandika tu hapa hapa juu hapa.
Na mwaga.
Tandika hapo naweka.
Hii yote hii inachukua muda gani kuvunwa?
Yaani hiyo kuvunwa maybe wiki 2 au wiki 3, inategemea na hali ya hewa.
Kwa maana jua linahitajika zaidi.
Ehe, jua ndo zaidi. Sisi hapa mchawi mvua. Umenielewa? Jua sisi ndo tunaolitaka. Ikija mvua sisi tunalala, hatuna kazi.
Na hii yote inaweza kuvunwa kwa siku moja pap.
Inavunwa kwa siku moja, wanaingia watu wa 6, 7, 10, wanaingia humu kina mama wanakusanya.
Kwa siku moja nikija hapa kuvuna mimi napata shilingi ngapi? Nikija kuvuna mimi napata shilingi ngapi?
Inategemea shilingi kama utapata shilingi 10,000, 5,000, ndio hivyo.
Na hatari yake endapo nitaingia bila viatu, bila gloves.
Bila viatu. Kiukweli haya maji hayana hatari. Haya maji ni dawa kuliko dawa nyingine yoyote. Tofauti watu wanavyofahamu, wanavyojua kwamba labda ukiingia humu utaathirika, utachinuka ngozi, hapana. Yaani haya maji yanaweza akakuathiri kutokana na ngozi yako tu, lakini haya maji ni dawa. Ukiwa na fangasi hapo leo imeisha. Hata mguu ile ukiwa unaumwa, hii ni dawa kubwa sana. Ukiingia humu humu miguu, unakuja unachukua hapo unaweka, basi unaondoka.
Sasa mimi niletee kiroba. Wewe kiroba hapa. Watoto wananichukulia popoa, mimi mkulima wa chumvi. Hii ndio chumvi nilovuna, na hawa ni wafanyakazi wenzangu wa hapa chumvini. Umeona bwana? Mimi sitaki masiara kabisa wa kazi. Unaweza ukaniita mkulima wa chumvi. Kwa hiyo hii yote ikitolewa humu ndio inakuja inamwagwa hapa.
Na mwagwa hapo kwenye turubai hapo, naweka basi.
Huku kote kuna chumvi huku.
Moto unapopita chumvi tupo.
Bwana kweli bwana. Kwenda mwisho wapi huku? Hamna kudidimia?
Wewe nenda tu.
Nende vipi na wewe njoo.
Haina shida.
Niende mwenyewe bwana.
Wewe twende tu, haina tatizo, twende tu.
Yote hii ni mali. Na kama hiki hapa nikutoa kule kidogo wasisikie vijana. Kama hiki kinaweza kuzalisha shilingi ngapi?
Kuzalisha.
Hela nikivuna.
Yaani hela viroba unapata 100, 150.
Yaani unaweza kupata viroba vingapi? Ambapo kiroba kimoja kinaweza kukaa kama shilingi ngapi?
Sasa hapo ndo kwenye shida hapo.
Ukimaanisha nini?
Kwamba masoko ndo hakuna. Chumvi ndo inaliwa kila siku, lakini ndo masoko hakuna kabisa.
Hakuna vipi sasa?
Hakuna. Ndio hakuna masoko kabisa.
Kiroba kinaweza kufika shilingi ngapi? Laki.
Yaani kilo laki hata 10,000 haifiki, sema laki.
Kiroba kizima?
Hata hiyo laki 10,000 haifiki. Unasema laki? Mbona ungewakuta matajiri wote wapo huku.
Sasa mbona inaonekana gharama ya kuandaa ni kubwa kuliko ya mauzo?
Ni gharama ni kubwa na mauzo ni kubwa, lakini sasa kwa vile sisi ni watu hatuna kazi, kwa hiyo hatuwezi kuhangaika, bora tupate riziki hapa ya halali, tutumie nguvu zetu tufanye kazi, lakini kinachokipata
Kulichimba ili mpaka litokee hivi birika kishinga.
yani ili hadi likakaa sawa kabisa, hili ndio linafanya kazi, si chini ya milioni 7
Birika moja.
bilika moja, bilika hii moja.
Moja.
Yaani hiyo kwa sababu inatoa hiyo michanga kila kitu mpaka unaweka sawa, ndio hivyo.
Lakini ndio kwenye biashara yenyewe kuiuza.
Ndio shida. Shida wateja hakuna. Na kikubwa mno sasa hivi kinachotufelisha kiwanda. Kiwanda cha hiki cha Nili, sawa? Kiwanda cha Nili wao wananunua chumvi ya kutoka India, sawa? Alafu wananunua ni bei ndogo kabisa kule, au sijui vipi, kwa sababu hii chumvi ya kwetu ukienda kule unaambiwa bwana hii chumvi ina michanga. Sasa utashangaa michanga inatoka wapi, alafu unaambia hii ina maji. Kwa hiyo inakuwa sisi soko hakuna. Mwanzo ilipokuwa kiwanda hakuna kile, watu walikuwa wanakuja hapa wanachukua chumvi wanapeleka mikoani, wanafanyaje? Lakini
Sasa hicho hicho kiwanda kinasema chumvi yenu ina michanga na vitu vinafanana kama hivyo. Wamewasaidia elimu kiasi gani nyinyi kama wajasiriamali ili mzalishe ambayo haina mchanga?
hapana, hawajatoa elimu. Hawajatoa elimu. Na mchanga wao sio kwamba mchanga kama ule ambao unautaja wewe. Yaani hii chumvi, umeona hii? Sawa? Hii chumvi ndani yake wanapoipima kibiolojia, ndani yake humu kuna kuwa na mchanga kibiolojia, lakini wewe hapa hii haina mchanga, ni safi. Lakini wao wanakuambia ndani
Ina mchanga.
ndio shida hiyo. Kwa hiyo kiwanda kinatusumbua kwa kweli.
Bwana, hapa labda nimzungumzie tu waziri wa viwanda na biashara. Wapo vijana wako wengi wamejiajiri kwenye hii biashara.
Lakini maendeleo yamekuwa yananyata. Lakini waziri unaohusika na masuala ya vijana, lipo kundi la vijana huku ambalo limeshindwa kuwa panyarodi. Wao wameamua kujiajiri huku kwenye zao hili la chumvi. Chumvi yao ukipeleka kwenye viwanda ikipimwa inasemekana ina mchanga ndani. Ni wakati sasa wataalamu wa chumvi nchini hapa watembelee mashamba ya chumvi nchi nzima ili wawape elimu vijana hawa ni namna gani chumvi yao inaweza ikalimwa bila kuwa na mchanga baada ya kupimwa, ili hawa wawekezaji kwenye viwanda wanaoenda kuagiza chumvi nje wainunue chumvi hapa ndani. Alafu ni kama ni matusi tu, kama tunajitusi. Yaani hapa tunalima chumvi, alafu mwenye kiwanda anaenda kununua chumvi mbali, anaisafirisha kutoka mbali na kuileta hapa nchini, na wakati mali hiyo hapa nchini unayo. Maana yake nini? Yaani nini ninachokimaanisha? Ni kama kujitusi tu. Kwa hiyo hao vijana waache waje kutukaba, ama waache waje kuwapanya, maana na huko umbo hili sasa sio panya huyu, paka lodi huyu. Twenzetu bwana mimi.
Haya.
Hii chala linanikera sana. Limenikera kwa kiwango cha lami.
Ndio hivyo.
Sana. Bwana, kwa maumivu ambayo nayapata hapa mimi, kama wafanyakazi wa humu wanafanya bila mabuti yale, miguu yao sijui itakuwa na hali gani. Sababu chumvi inachoma hivi kwa chini.
Inachoma.
Na huku kuna mabwawa mengine pia ambayo na yenyewe ni mazito, tukaona
Kuna mabwawa ya hayana chumvi lakini.
hayana chumvi,
Yaani yale ya kuspea kupeleka maji tu, kusafirishia maji.
ambayo yanazalisha chumvi yenyewe ni lipi na lipi, hili na hili.
Hili hapa na hilo hapo.
Mswahili.
Kwa hiyo hapa maana yake kama vile tulivyovuna ingekaa kwenye turubai, afu ndo tunatia kwenye viroba kama vile pale sasa
Ndio. Endapo mteja atakuja, tutatia kwenye viroba, tunaenda kununua viroba kwa sababu hapo ikikaa, unajua mvua ikija tu inayayuka.
inaiyeyusha.
Unaweza ukasema umepata, kumbe baadaye ikija mvua inakufa yote.
Kwa hiyo ni bora uiwahi kwenye viroba.
Kwenye viroba kidogo inakuwa nafuu.
Sawa sawa. Bwana, leo mimi nimepata elimu moja matata sana. Sikuwa najua kama ukichukua maji baharini na ukatia kwenye haya mabirika. Hapa mabirika mimi nikajua mnazoazoa tu. Kumbe kulitengeneza lenyewe linagharimu milioni 7.
Hapana. Yani toka hapo mwanzo.
Kinachofanya hiyo milioni 7 ifike ni nini sasa?
Maana yake kinachofanya hivyo, si umeona ardhi hapo imefanyaje? Imechimbwa. Sawa, na inochimbwa watu. Kwa hiyo unakata tu vipande ta bana, yeye chimba hapa mpaka kule 25,000 30. Kwa hiyo unaweza kukuta ile awamu ya kwanza kukuta vipande 100 200, sawa, umekatisha hivyo. Alafu kaja tena awamu nyingine, yani ile awamu ya kusawazisha pia inatakiwa tuvuke hapa.
Hapa.
Au tupite huko, utakuwa huwezi kuruka wewe najua.
Mswahili.
Sasa huku ndo tunaenda kwenye mlango sasa ambao ndio huwa mnachukua maji kutoka baharini. Twende nikaone. Nataka nione hatua zote.
Sawa.
Nimekula chumvi mimi miaka yote hii hamsa, lakini sijui kwa dhati yake. Na ukipita barabarani kule unasema pale wanalima chumvi. Wanalimaje? Ndio lilikuwa swali langu mimi la msingi. Kumbe kuna hatua.
Sawa sawa. Ndio.
Unayatoa maji huku, unaingiza kwenye birika la kwanza, unayapima.
Ndio.
Umeona? Ukishapima yale maji kulijua joto lake, ikishafikia joto kadhaa unalihamisha lile joto. Linaambia joto ngapi?
Yaani inategemea wapi unayapeleka. Kama unapeleka kwenye chumvi ambayo kuongezea labda, kwa sababu kuna maji ya kuongezea kwenye chumvi, ukipata point 23 unaipeleka pale kwenye chumvi mpaka 24 inaenda.
Ndio. 23. Hiyo ya kuongezea au hiyo mpya?
Ya kuongezea na mpya vile vile.
Ya kuongezea.
Yaani usitumie maji point 20 kuongezea kwenye chumvi, tumia maji point 20 kuvuna chumvi. Na ukiongezea maji labda point 17 chumvi inayayuka. Itaenda tayayuka, alafu ndio ikifika hatua yake itatulia. Itabakia na yenye kubakia.
Inakuitosha wewe kwa ajili ya kuivuna. Sawa sawa. Hapa kulikuwa na kazi gani?
Hapo kulikuwa na mlango, hii milango ambayo tumetengeneza.
Au umekufa sasa au bado unafanya kazi?
Huo umekufa huo.
Sawa. Nataka mlango wa kwanza kabisa kutoka baharini kwenyewe kabisa.
Unaokuja huku sasa, kuja huku kuja kutengeneza hii shughuli sasa ya maji ya kutengenezea chumvi.
Mlango ni huu hapa.
Huu hapa sasa.
Huu ndo mlango mkubwa ambao maji unaona mto wake yanapotoka baharini yanakuja mpaka hapa. Kwa hiyo hapa tunafungua, yanaingia humu kwenye spare zetu. Spare ndo hizo kama unazoziona hizo mto. Unaona tulivyohifadhi. Hapa asubuhi nimefungulia yameingia.
Kwa hiyo maji baharini ni huku, yanakuja huku, yakija huku unatoa ili bao hili, yanajaa huku, yakijaa huku unaziba.
Baharini ni huko. Yanakuja huko, yes. Yanajaa huko. Yani kwa sababu mvua bahari inajaa na kutoka. Ikitoka maji yakitoka, ukiona huko yanatoka kuja huku nje, hapa unafunga. Kwa hiyo ukishafunga kesho asubuhi tena unakuja tena mpaka bamvua linaisha. Ndani ya kama siku 3-4. Ndani ya siku 3-4 unafunga.
I see. Sasa mbona haya kidogo yanaonekana kama machafu haya?
Hayo sio machafu, hayo mayunguyungu tunaita tu. Yaani ule ulandu kwenye ardhi chini unajiota kama ule pale unaweza kuuona, umeona ulivyoota. Kwa hiyo unapokuja maji na kasi ule nini yanakatika. Kwa hiyo yakikatika saizi ndo yanaelea, ni chakula kama kungekuwa na samaki wanakula.
Ni chakula cha samaki. Kwa hiyo hapa umefunga kwa sababu maji ya bahari yameondoka. Kwa hiyo usije haya uliyopata yakaondoka yote.
Yameondoka sasa. Yakaondoka yote.
Kwa hiyo ikija tena huku bahari ikijaa, hapa unafungua ili yaongezeke.
Ndio hapo. Tunafungulia. Yaongezeke zaidi.
Na kule sasa yakishaenda ndio unaingiza
Yakishaenda kule tunaingiza kwenye, tunatumia water pump.
mabirika.
Tunaingiza kwenye mabirika yetu hayo hapo.
Birika la kwanza sasa.
La kwanza, la pili mpaka yanafika huku.
Alafu ndio unayapima upate ile nyuzi joto.
Ndio unayapima. Wakati unayaingiza sio unayaacha, nguvu tena. Yaani kama nilivyokuelekeza, unaingia mule unayatikisa hivi. Sawa, mpaka yanapanda zile nyuzi joto. Unaweza ukayaacha hapa hata siku 100 usipate hata chumvi moja.
We bwana.
Hata hapo kwenye birika unaweza ukaambia haya chukua hapo weka pale. Uyaache ondoka. Unaweza ukaja hata miezi mitatu pale papo vile vile, hamna maji yale yanakakama tu, chumvi hakuna. Kwa hiyo lazima uyaadhibu.
Kwa hiyo wakati yaingia unayaadhibu kichi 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 mpaka lijae lile bwawa.
Unayatikisa. Alafu ndo mpaka linajaa. Mpaka linajaa.
Baada ya hapo unayapima joto,
Baada hapo napima, haya nafaa niyapeleke wapi? Haya nipeleke sehemu fulani, unayapeleka.
na hapo chumvi ndivyo inavyotengenezwa.
Inavyotengenezwa.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Bwana Athmani Mohamed Hamisi.
Bwana mtaalamu wangu huyu Athmani Mohamed Hamisi, yeye akinielezea dhahiri shairi namna ambavyo safari ya kuja mezani kwa chumvi inapoanzishwa. Hapa ndipo safari ya awali inapoanzishwa, maji haya yakitoka baharini huko na wanayafungulia hapa yakiingia humu katika mkondo huu ambao wao wameutengeneza. Baada ya muda maji haya huyachukua na kuyaingiza katika haya mabwawa ambayo yamechimbwa wenyewe maarufu kabisa wakiyaita mabirika. Lakini bisharti wakati maji haya yanaingia, kile kivunio cha chumvi ndicho kinachotumika kuyatingisha maji, wenyewe anasema uyasumbue, uyakere, ili kuweza kupata joto linalotakiwa ambalo kitaalamu amelitaja hapa, na joto hilo ndilo linaloenda kuzalisha chumvi. Wakati huo umeyatingisha ya maji na kulipata ile joto, hakuna chochote unachotia mule kwenye mabwawa zaidi ya lile joto tu ndio litakalozalisha hiyo chumvi peke yake.
Ni yale maji yale peke yake. Yakishafika zile nyuzi zake joto ambazo tunazozitaka kwenye hydrometer, basi yanafanya kazi.
Ndio haya yanayozalisha chumvi.
Yanazalisha.
Hilo joto ndio linalozalisha chumvi. Anatoa angalizo kwamba ukichukua tu maji baharini na ukayaweka ukachimba kidimbwi chako humu,
Haya ya chumvi, sio baridi, haya ya chumvi haya. Chukua tu.
ukichukua maji ya baharini haya ya chumvi, alafu ukachimba kishimo chako nyumbani uweke pale, alafu uende zako ndani ukalale, eti baada ya wiki mbili hujakuta chumvi, huo ni uongo. Kuna namna maji yanatikiswa kiutaalamu, ndio joto linapanda, na hilo joto ndio linalokuja kuzalisha chumvi. Na wakishaivuna hatua tumeziona viroba kama vile unavyoviona, ndivyo pale huwa vinajazwa, inapakiwa, inafungwa, na mteja akija anainunua chumvi hiyo na kuipeleka sasa kwenye soko kufunga kwenye pakiti zile za 100 100 200 mnazonunua na kutumia nyumbani. Sitaki hilo jina, siitaki, labda tu utumie chumvini. Ndivyo nilivyo hapa. Babu Zembwela, chuma cha pua, kabali yao ala moja kai panga mbili, mimi ndio panga la huko Uswahilini nyumbani kabisa. Safari ya kuitambua chumvi inavyozalishwa nimehitimisha hapa Ununio, almaarufu kabisa Chumvini, ndipo nilipo katika siku ya leo. Nikutakia uendelee kuiangalia show tu, Mara kwa mara vingi ambavyo unavitumia na vingi ambavyo unaamini haviwezekani kupatikana wewe kuvifahamu, elimu hiyo naitoa hapa. Babu, chuma cha pua, daraja, majina mengi kabisa yakithibitisha uwajibikaji wangu katika taifa hili. Leo nimelima chumvi.
Mswahili.